Karibu sana tuzungumze michezo. Nipo na Mwaya Msomi, miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Mambo ni mengi sana, tukasema tumtafute tupige stori mbili tatu. Mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ubingwa kwa Simba anauonaje kwa chama lake kwamba watautetea ubingwa msimu huu kwa mbele ya Young Africans, dalili inaonyeshaje? Lakini pia aliwahi kumkataa Clatous Chota Chama. Ni kweli kwenye hiki ambacho anakifanya Chama alipaswa kumkataa? Karibu sana tuzungumze naye Mwaya Msomi.
Naam. Niko live.
Upo vizuri?
Ya, niko vizuri.
Mfungo unaenda?
Alhamdulillah, tunaendelea na mfungo, tuko vizuri, tunamalizia malizia. Mashallah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona tumefika siku ya leo.
Konda kweli kweli.
Unaweza ukakonda kwa kufanya funga ikawa ni nzuri kiafya zaidi. Naam.
Sawa, tuanzie kwenye hili Mwaya. Uliwahi kumkataa Clatous Chota Chama kipindi anasajiliwa Simba, ukasema kwamba Chama wa nini? Chama ni mzee, hatoisaidia tena Simba. Kwenye hiki ambacho anakionyesha Clatous Chota Chama haswa kwenye mechi ya jana, miongoni mwa pasi maridhawa kabisa, pasi ambayo unaweza ukaombea mkopo benki. Ulistahili kumkataa Clatous Chota Chama ama unapaswa kumuomba radhi ama kumuomba msamaha?
Umeuliza swali ambalo ni nzuri sana. Unajua mimi sipendi kurudi nyuma ambao tushatoka. Wanakuambia samaki mkunje angali mbichi. Mimi nataka nikwambie Chama sisi tulimsajili mwanzoni. Wakati anakuja alijaribu kufanya vizuri sana. Tukamuuza akiwa kwenye ubora. Alivyorudi akurudisha ule ubora tuliokuwa tumemuuza nao. Sawa. Akawa anafanya ovyo sana. Kila mtu alimuona Chama anafanya ovyo. Sio mimi tu. Watu wengi waliona anafanya ovyo. Mimi 100% hata juzi kati walivyokuwa tunamhitaji Chama tunamrudisha, sijui ni na nini, niliona bado uongozi bado hujakaa sawa kumrudisha Chama. Lakini ninachokiamini kwa sababu mimi ni mwana football association na kufuatilia mpira na mpira nimeucheza, najua mchezaji anabadilika kutokana na kocha anayekutana naye. Hiyo ni namba ya kwanza. Kwa hiyo mtu wa kwanza kumsifia pale, tumsifie Beka. Steve Barker tunabidi tumsifie, akambadilisha bwana Chama, na pia turudi kwenye benchi la ufundi ambao waliona Chama anaweza akarudi kumalizia pasi walizokuwa wanazihitaji kwa Chama, ambao na Chama amekuja akasikiliza viongozi wanataka nini, akabidi afanye wajibu wake.
Kambadilisha Clatous Chota.
Siwezi nikashangaa sana kwa nini Chama anafanya vile. Aliwahi kufanya mpaka nchi nyingine zikamuona kumnunua akiwa Simba. Kwa hiyo sasa hivi anachokifanya ndio kitu tulichokuwa tunakihitaji mwanzoni awe anakifanya, ambao kutuweza kutuhofu mpaka tukamwacha akachukuliwa na wapinzani wenzetu huko. Lakini sasa hivi naweza nikakwambia Chama yuko kwenye fomu nzuri, lakini anakuwa bora kutokana na nini? Anakuwa bora kutokana na Simba dirisha dogo hawajakosea.
Eh?
Simba dirisha dogo, viongozi, kamati ya ufundi hawajakosea. Wamefanya usajili ambao ni mzuri sana, ambao hata Chama ana watu anakutana nao. Wewe unavyofikiria Mpanzu ni wa kuanza nje?
Elie Mpanzu Kibisawala.
Wa kumwanzisha nje? Ni kwa sababu Simba sasa hivi uwezo ukajua first 11 inaenda kukaa nani. Nadhani hata Beka bado hajawa na first 11 hajaipata ya Simba. Kwa sababu unatoa chuma unaingiza chuma.
Sahihi.
Chuma, vyuma viko nje, vyuma viko ndani. Kwa hiyo mimi nafikiria tunaweza tukafanya mengi, sio hapa hapa Tanzania, hata nje ya nchi tunaweza tukafanya mengi.
Elie Mpanzu Kibisawala umesema kwamba hivi sasa anatokea benchi. Performance yake ni kama watu walizungumza Elie Mpanzu ameshuka kiwango. Kwa wewe unavyomuona, ameanza sasa kurejea yule Mpanzu ambaye watu wanamfahamu.
Ni kweli Mpanzu kiwango kweli kilikuwa akilizishi. Kilikuwa akilizishi, hata sisi tulikuwa tunaona kwamba tatizo ni nini. Ila kwa mimi nilikuwa nafahamu kwa sababu Mpanzu unajua na muda alikuwa amefiwa na mtoto wake. Mtu anayepoteza mtoto au mzazi au mke yoyote yule ambaye anamhusu moja kwa moja kwenye brain, ni lazima hauwezi ukapata mpira mzuri wa Mpanzu wakati ametoka kupoteza kijana wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kwamba zile ni stress za nini? Za kifamilia. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo nilikuwa najua bado najua Mpanzu anaweza kafanya, anaweza akatulia na akafanya vyema. Pia alikuwa bado anahitaji mtu. Kwa mfano kama pasi ya Chama tunaiongelea sana, ndiye aliyokutana nayo Mpanzu. Mpanzu sio mtu wa kufuata fuata mpira nyuma. Mpanzu anahitaji pati na ambaye atamwekea mipira amalize. Yule ndio Mpanzu tunaomjua sisi. Yule ndio Mpanzu tunaomjua sisi.
Nakwambia yule ndio Mpanzu tunaomjua sisi. Huyo ndio Mpanzu ambao anaumiza vichwa. Wana Yanga wanamtafuta asubuhi na jioni Mpanzu. Lakini kutokana uwezo wa kumsajili Mpanzu hawana. Ndio maana unasikia mara yuko kwa mkopo, mara tunamchukua kesho. Uwezo wa kumchukua Mpanzu hawana. Mpaka sisi tuamue.
Sina nyinyi mnaweza kumwachia kwa hii performance ambayo anaionyesha.
Kwa performance anayoionyesha, kwa sababu unajua Simba ni kubwa. Mpaka sasa hivi Tanzania hii Simba na mpinzani. Ukizungumza ukubwa, ukizungumza jinsi anavyoweza kutangaza Tanzania, anabeba bendera mbili, anabeba bendera ya taifa, anabeba bendera ya Simba ambao ni klabu kama klabu. Kwa hiyo ukija kuangalia yuko nafasi ya ngapi katika vilabu bora Afrika? Yuko juu, anayefuata ni Yanga, yuko nyuma yake. Kwa hiyo bado Simba ni bendera nzuri ambayo inaashiria upepo wa mpira kwenye nchi hii.
Sawa. Msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara unasoma mkiwa nafasi ya 4 mkiwa na alama 27. Young Africans akiwa anaongoza akiwa na alama 32, tofauti ya alama 5. Mwaya, mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ubingwa unauona dalili ya msimu huu mkipiku mbele ya Young Africans?
Tatizo watu ambao wanatakiwa, yani mimi napenda yani unajua mimi ni mwalimu eh? Napenda sometimes niwe napenda kufundisha. Unabidi uangalie Simba anavyokuwa anacheza na vilabu hivi mbalimbali. Unakuta Simba chezi na, kwa mfano kama jana tulikuwa tunacheza na Singida. Sio Simba alikuwa anacheza na Singida. Simba anakuwa anacheza na vilabu zaidi ya vinne. Akiwa anacheza na Singida, ujue Yanga kati ya mguu. Ujue Dodoma Jiji kati ya mguu pale. Kwa hiyo unakuta Simba anapambana yani kadri yani ya nguvu nyingi anazimaliza, kwa sababu anakutana na vilabu mbalimbali ambavyo vinawania Simba abakishe point na Simba anajikwangua mpaka anaondoka na point. Kwa hiyo Simba na wakati mgumu sana. Ila mimi nataka nitoe angalizo kwa vilabu vyote ambavyo vinakuwa vinaishambulia Simba. Mimi nadhani vinazidi kuijenga Simba ifanye vizuri kimataifa. Ndio maana sisi kimataifa, na ndio siri Simba kimataifa anafanya vizuri kuliko vilabu vyote vilivyoko Tanzania, kwa sababu anapaniwa sana.
Unakutana na ushindani.
Unakutana na ushindani ndani ya nchi na ukienda nje unakutana na ushindani. Kwa hiyo unajikuta ushindani sisi tumefanyaje? Tumeuzoea. Mimi naweza kumnukuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete mstaafu, aliwahi kuongea, Yanga mnashinda kwa ujanja ujanja. Mkiondoa janja janja zenu, mkatuliza vichwa, mnaweza mkafanya vizuri kama upande wa pili ambao ni Simba. Simba wamenyoka, Yanga mjanyoka. Ina maana mimi nataka nikwambieni sindano. Yanga bila ujanja ujanja hawana mpira wowote hapa kwenye nchi yetu.
Kwani uamini Yanga kutana na huo ushindani?
Hajawahi kukutana na ushindani, labda ushindani akiwa anakutana na Simba tu. Na ndio hivyo unasikia katoboa vyumba, mara mwagilie dawa, mara atoboe nini. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi vinajitokeza sana. Mara azuie watu. Ila mimi nakwambia na niangalizo, nataka niwaambie haya mambo yana mwisho. Haya mambo yana mwisho, wanabidi wajifunze. Kwa mfano, ngoja nikwambie, Simba sisi tunaanza klabu bingwa tulikuwa ni tunaonekana kweli performance zetu ni mbovu. Hatuwezi kuficha. Mpira unachezwa wazi, kila mtu anaangalia. Performance zilikuwa ni mbovu. Lakini walivyotulia kwamba tunafeli wapi Simba, wakabidi wafanye usajili. Usajili uliofanyika ni mzuri sana wa dirisha dogo. Mpaka sasa hivi unaona kama tungekuwa tuko nao kwenye klabu bingwa tusingerudi. Lakini ile timu ambayo ilikuwa imezoea ujanja ujanja imeishia pale pale. Ndio maana tukaambia tunapokuwa tunatinga robo finali ya barani Afrika, tuwe shirikisho, tuwe klabu bingwa, mjue sisi ni wamba. Tumeingia kama mara 7 mfululizo.
Kwa Mwaya, ukiangalia dalili sasa, Young Africans anashinda, yupo juu, ana alama 32, wewe una alama 27. Unaona ukimpiga Young Africans kwenye ubingwa?
Tofauti nayoiona naona ni pointi 5. Pointi 5 ni mchezo mmoja tu au michezo miwili, tuchukulie michezo miwili. Sasa kama ni swala la michezo miwili, mimi ninachokiamini ni kitu kidogo sana ambao tunaweza tukakiondoa kwa muda mchache sana. Sio swala la kusema kwamba linaweza ikawepo na labda ramla ramla, no. Tunaweza tukabadilisha aliyoko juu akarudi nyuma yetu, kwa sababu ni michezo miwili na mpira ni mchezo wa makosa. One mistake one goal. Kwa hiyo ikitokea mistake yoyote, lolote linaweza katokea. Mimi bado naiona Simba tunapambania ubingwa na tunaweza tukauchukua, kwa sababu nia tunayo, vijana tunao, kamati ya usimamizi moja kwa moja vijana wa Simba iko sawa. Kamati ya viungo, unajua mpira sana huko kwenye viungo, watu wengine wanakuwa haelewi nini maana ya wachezaji. Wachezaji wote mnaowaona wanasimama kwa mwalimu wa viungo. Mwalimu wa viungo akiwa bora, mjue mnaenda kufanya vizuri. Mwalimu wa viungo akiwa mbovu, yani bora hata muda mwingine uongozi wewe unalemalema, lakini Mwalimu wa viungo yuko salama. Akiwa salama mnaweza mkapata performance ambayo ni nzuri za kila mchezaji.
Mwaya umesema kwamba mnaweza mkachukua ubingwa. Alama 5 unafikiri Young Africans atadondosha kwa nani?
Nimekuambia one mistake, one goal. Kama atadondosha, yani kila mtu ashinde mechi zake, basi litatokea la kutokea, lakini utakuta sisi tutakuwa na mpinzani mwingine ambaye atakuja kutuondoa nafasi ya pili. Yani hapo tuseme kila mtu ashinde mechi zake.
Kwa hiyo kama kila mtu atashinda mechi zake, ni wazi utakuwa nafasi ya pili.
Basi huenda mimi naenda kuwa nafasi ya pili. Kwa sababu unaponipigia kwamba nafasi ya nne niliyopo, usitegemee niko nafasi ya nne kimichezo kwamba nimelingana nao walioko nafasi ya tatu na ya pili labda. Hapana, ni watu wamenipita michezo. Mimi nikimaliza michezo yangu narudi pale pale. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana. Na mchezo mimi amini mpira unachezewa sehemu ya wazi na kila mtu anauona. Kila mtu, kila Mtanzania popote alipo. Mimi nataka niwaambie na mashabiki waliopo wa Simba, wazidi kuunga mkono Simba yetu. Kwa sababu gani? Simba imezaliwa upya. Unaona vijana ambao tulikuwa tunaona wazee sasa hivi wanatembea. Mpaka mimi leo hii nakwambia Chama namuona anarudi sehemu ile ambayo tulikuwa tumemsajili akiwa kwenye ubora wake. Chama sasa hivi namuona amerudi kwenye ubora wake. Mpanzu tunaomjua kimpasia anamaliza mambo. Ishafanya kama mara 4. Kitu alichokifanya jana ishafanya mara 4. Na hicho hicho ndio kilisababisha tumsajili kumtoa alipokuwepo. Ukimpasia Mpanzu anamaliza. Ni migogoro tu midogo midogo ya kifamilia, kufiwa, labda mambo mengine madogo madogo hayo, lakini Simba iko imara sasa hivi.
Simba ipo imara.
Imezaliwa upya, Simba iko imara.
Na mechi mbili zilizobaki mkoani unaweza kabisa mkirudi na alama 9 zote, kwa sababu moja tayari imeshinda Singida, mchezo unaofuata ni TRA, then ni Pamba Jiji. Unaona mnarudi na alama 9?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Simba sasa hivi hatuachi point hata moja. Amini hivyo. Na tunamuomba sana Mwenyezi Mungu. Huu ni mwezi wa Ramadhani na ni kwa lazima kwa ndugu zangu wengine. Tunaomba kila mechi tunaokutana nayo sisi ni dabi. Na mtakuja kushangaa kwa sababu tushaona mechi nyingi. Wewe ushasikia vitu vingine vinacheza wanaviwekea milioni 200, milioni 100.
Ahadi zimekuwa nyingi.
Ahadi zinakuwa nyingi kwa kila timu inayokutana na Simba. Sasa sisi ndio natuleta kwenye ubora na tutakuja kufanya vizuri zaidi watu wanavyofikiria. Tutafanya vizuri zaidi watu wanavyofikiria. Acha wapambane, waipe Simba ubora, waungane, lakini watafanyaje? Hawatatushinda. Nadhani tutaishinda hii vita kwa sababu tushajua tunaopambana nao ni wengi. Kwenye nchi hii tunaopambana nao ni wengi. So klabu moja moja.
Kwa hiyo ni wazi mkirudi Dar es Salaam alama 9 kibindoni, mambo mengine yanaendelea.
Yataendelea sana. Mimi nakwambia yataendelea sana kwa sababu kwanza unajua ili ufanye vizuri ni lazima uwe na quality ya wachezaji walio bora. Sasa hivi Simba hata ukimuuliza yule mlevi, yani anayelala kwenye pombe na mkia kwenye pombe, ukimwambia Simba atakwambia sasa hivi Simba imezaliwa upya na imesimama. Tuna viongozi ambao wameamua kujitoa, kujizima data kwa mchezaji yoyote, na sasa hivi tunaona zawadi zinatoka. Sisi Simba ndio tunaanzisha vitu vizuri kwenye nchi hii, na sisi Simba ndio wenye mpira kwenye nchi hii. Kama mkijua Simba ndio wenye mpira kwenye nchi hii, Simba ndio inazalisha vitu vitamu kwenye nchi hii. Simba ndio ilianza kuleta, ndio ilileta Simba Day. Watu wakakurukuka wakakaa akasema na sisi siku ya mwananchi. Akakaa zamu tunafanya hivi, sisi tunazalisha. Sasa tumeanza magari. Wewe hujaona? Hujaona magari?
Hongereni sana.
Mchezaji akipiga chenga na gari, wewe unategemea nini? Piga chenga na gari.
Kwa magari yatakuwa mengi.
Magari yatakuwa mengi.
Shukrani sana bwana.
Nashukuru.